Nyando anapigwa. Nyando anapigwa. Piga hivyo. Pige. Chukua.
Acheni tamaa, mtoto wa kike utaolewa. Naona kaenda kwao na familia yao naijua, ni bora ukimbie kwende kwenu. Hapa nishaona gundu, kila mtu ende kwao.
He? Jamani, vipi Sakodi mwanangu, mbona upo hivyo?
Nzuri.
Eh?
Nzuri.
Jamani, vipi kwanza, mbona naona yani kumechafuka chafuka vipi? Na afu mbona michanga michanga hii vipi imekuwaje? Eh?
Kwa cheza cheza.
Jamani, sasa ulikuwa unacheza hivi ndio umechafuka hivyo? Vipi umepigana?
Kawaida tu.
Hapana, hapana. Jamani. He? Wewe.
Kawaida tu, lazima chochote.
Hapana, hapana bwana, sio kawaida hii.
Kwa
Waone mama na mwana na wanaunda vikao vya kupiga watoto wa watu. Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Haya, Bichi Ndimba, habari za saizi kwanza?
Sitaki salamu yako.
Haya, kwa nini mzazi mwenzangu? Kuna nini kwani?
Muulize huyo mwanao anayepiga watoto wa watu.
mimi sijampiga huyo. Acha uongo. Hata kama huyo ndo kaanza siku acheza gololi nimempuna.
We koma kabisa, tena ukome.
Huyo ndo anachukua goli yangu.
Gololi ndio ya kunipigia mjukuu wangu namna hii, si ndio? Tena ukome wewe na mama yako, mshenzi wewe.
He? Sasa mbona kwa unanitusi na mimi mzazi mwenzangu? Ina maana ugomvi wa watoto mpaka unitukane na mimi?
Kwa hiyo wewe unaona vizuri mimi alipopigwa mjukuu wangu, si ndio?
Hapana, hapana, mimi sijui hizo taarifa.
Sasa nahitaji tisheti la mjukuu wangu.
Haya basi, naomba hilo t-shirt mimi hebu nikalishone kwa fundi.
Sitaki tisheti la kushona.
Jamani, sasa mimi nitafanyaje? Haya sawa, basi mimi nikupe pesa ukanunue lingine.
Kwa hiyo wewe umeona pesa ndio msingi, si ndio?
Hapana, hapana.
Pesa ndio umeona ndio kila kitu, si ndio? Unaleta dharau. Sasa nisikilize. Changamka na wewe. Nahitaji tisheti zima. Sitaki lililoshonwa, sitaki la dukani. Nahitaji tisheti la mjukuu wangu.
Haya mwanangu, naona hii taarifa mimi. Sasa ndio maana nilikuuliza mwanangu vipi? Eh? Haya sasa mimi mamako sina hata shilingi 10 saizi hapa. Tunafanyaje sasa?
Kwanza nimechoka na siwezi kukusikiliza kwa chochote. Na hii ndo sababu mimi na wewe hatuendani.
Usiseme hivyo Chopa. Mengine ni mipango tu ya Mungu.
Mipango ya Mungu. Hii ni mimba ngapi? Nakuuliza ni mimba ngapi Chununu?
Ni ya tatu.
Mimba ya tatu eh? Unaona kawaida? Unachukulia kawaida? Nahitaji kuitwa baba. Nahitaji kuitwa baba.
Tutapata tu mtoto kipenzi. Tuendelee tu kumuomba Mungu, muda wetu utafika.
Chununu, nimechoka ngonjera zako. Nani? Mzee, shikamoo.
Sina shida ya shikamo yako, nataka changu, yani kodi yangu.
Lakini
Lakini nini mbele ya haki yangu, nataka kodi yangu.
ni kweli mzee, najua unanidai, ila kuna mambo hayajakaa sawa huku kazini kwetu.
Labda tu subiri. Unajua nakudai kodi ya miezi mingapi?
Ndiyo,
Miezi mingapi?
mitatu.
Sawa, hebu endelea.
Mzee wangu, bosi wetu alikuwa amesafiri, kwa hivyo baada ya wiki 2 atakuwa amefika. Nitakupatia kodi yako mzee wangu, na mimi sipendi unapokuja huku, sipendi mzee wangu. Mimi nitakupatia kodi mwenyewe.
Nishachoka. Na lakini samani. Nimekwambia hivi, nataka kodi yangu. Ila nikusifie kitu kimoja. Kwa kweli ongea yako ingekuwa kama unatongoza mwanamke, haki kweli angekuzalia. Lakini mimi ni kidume. Mimi ni kidume naye miliki nyumba nyingi hapa mjini. Kwa hiyo nataka changu. Labda tu nikupe story moja. Umeona hii nini? Hii nini? Hii pengo, hii pengo.
Neno.
Sasa labda nikupe story ya hili pengo. Ni kwamba tarehe 12 2016 nilienda Mererani madini kutafuta ili umaskini kuufuta. Na Mungu si athmani, nilipoingia tu siku ya kwanza kwenye machimbo nikaokota embe dodo. Na nyuma yangu kulikuwa na miamba hii mitatu, yani wanaume walioshiba. Nikasikia sauti yao ikasema, hakika hatujai kosea, uje leo na utoke na madini hayo utaacha hapa hapa. Nikawaambia, na mimi hakika sijawahi kosea, haki yangu niiache hapa. Ndipo ilipoanza barangati. Nilipigwa nikawapiga mpaka meno haya yakatoka, lakini kilicho changu nilitoka nacho. Na baada ya kutoka nacho ndipo nilipotoka nikaja nikajenga majumba haya yote baada ya kuuza yale madini. Majumba yote unayoona haya na starehe zote duniani unazozifahamu nilizifanya, ila nilikumbuka kujenga nini? Majumba kama mnavyoyaona. Hivyo kwa maelezo hayo, kwa kutetea kilicho changu, naona haina haja kuendelea kueleza. Naomba angalie hii nini?
Kufuli.
Kufuli. Sawa. Sasa hii kufuli kazi yake ni kufunga chumba changu. Umenielewa? Na kabla hujaondoka ni kwamba kama tulivyoongea kwamba nakudai kodi ya miezi hii mitatu. Kwa hiyo kilicho chako humo ndani utakiacha. Na baada ya kuondoka nitakupa siku 3. Ukishindwa kutoa hela yangu ndani ya siku 3, nitapiga mnada vilivyo vyangu. Yaani vya kwako nitapiga mnada ili kufidia hela yangu ya miezi mitatu.
Mzee wangu, usifanye hivyo.
Hakuna lakini mimi wewe, mimi sio Mungu wako mpaka nipigiwe magoti.
Niko chini ya miguu yako mzee wangu. Niko chini ya miguu yako mzee wangu.
Magoti kapige kanisani au msikitini huko. We, toka huko. Na wewe toka huko. Mbavu. Changu nitafute kwa shida, nitumie kwa shida. Yaani hata choo mnashindwa kujenga. Mnakuja kunisumbua sumbua hapa. Eti samani samani. Samani inajenga chumba. Inajenga nyumba, pumbavu. Mimi ndio kidume.
Master Limao.
Mmetoka hapa asubuhi. Kulikoni saizi mnarudi tena?
Ooh, ay, ay, mm. Ah, umaskini wangu ndo chanzo umefanya nikose furaha kisasi.
Hapo zamani za kale kulitokea na mnyama mmoja mkubwa sana, na mnyama huyo alikuja kwa ajili ya watoto wajeuri katika kijiji. Kwa hiyo wanakijiji wakatangaziwa kila mwenye mtoto mjeuri basi ampeleke kwa mnyama yule. Na mnyama yule alikuwa anameza kila mtoto aliyekuwa jeuri. Baadaye kameza watoto na watoto wakabaki wachache. Na hadithi yangu imeishia hapo. Hadithi hii inatufundisha nini?
Inatufundisha tusiwe wajeuri, tuishi vizuri katika dunia.
Mama, kuna mnyama alikuwa anaitwa nani?
Kuhusu mnyama alikuwa anaitwa Dunia. Na hadithi yangu imeishia hapo. Sasa nendeni mkalale.
Sawa mama, good night.
Haya wanangu.
Master Limao.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Vipi, mbona leo umechelewa kwenda shule?
Amna.
Haya, na mdogo wako yuko wapi? Au leo amekuacha tena?
Nimemwacha bado amelala. Kila nikimwamsha amki.
Amelala mpaka sasa hivi?
Eh.
Wewe unasema kweli amelala mpaka sasa hivi?
Ndiyo.
Jamani, huyu mtoto ana nini mpaka sasa hivi? Sakodi. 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 Sakodi.
Ooh,
Wewe Sakodi.
ay, ay.
Sakodi. Wewe Sakodi. Wewe Sakodi. Sakodi. Jamani, vipi huyu mtoto? Wewe Sakodi. Jamani, Sakodi, muda wa shule. Sakodi mwanangu, vipi mpaka saa hizi umelala wewe? Eh? Jamani, Sakodi. Huyu vipi leo jamani, mbona yuko hivi? Wewe Sakodi. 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 Sakodi mwanangu, amka uende shule Sakodi. Sakodi amka uende shule. Wewe Sakodi. Wewe Sakodi. Sakodi. Sakodi amka mwanangu uende shule. Sakodi. Sakodi mwanangu umelala amka. Wewe Sakodi. Sakodi. Sakodi mwanangu amka. Sakodi mwanangu amka. Sakodi, muda wa shule mbona umelala mpaka saizi mwanangu? Jamani. Jamani, jamani mwanangu. Majirani mwanangu amefariki jamani. Majirani mwanangu amefariki. Sakodi jamani mwanangu. Sakodi mwanangu jamani. Majirani, majirani mwanangu amefariki Sakodi.
Duniani kuna mengi, kuna mengi
Jamani siamini mimi Sakodi jamani. Majirani.
yanaweza kukukatisha tamaa. Ah, binadamu hawapendi, hawapendi kukuona wewe ukiwa na furaha. Unadhani anakupenda wewe, unadhani anakuita.